Toka hapa. Anahisi ni wenzake wanamfukuza, kumbe ni Mungu anamfukuza kwenye live band, sio kanisani, kwenye maombi. Kuna mahali Mungu anakufuatilia kila sehemu. Kuna mahali Mungu anakuatamia, anakukumbatia. Chanzo chake ni nini? Baba yako au mama yako wa kiroho. Kilichomfanya Mungu anaenda kuwatoa wana wa Israeli Misri sio maombi yao. Sawa? Hawakuomba wale watu, Biblia haisemi walifunga na kusali, Mungu ututoe huko. Wakaanza hadi kumkumbusha maandiko. Bwana, ulimwambia Ibrahimu kwamba tutakaa miaka 400. Mmewahi kusoma hapa? Hapapo. Sawa? Lakini agano ambalo Mungu aliagana na Ibrahimu na Isaka na Yakobo likamfanya Mungu awafuatilie wale watu. Musa amekimbilia Midiani kule, Mungu anaenda kule kule, anamwambia Musa, sikiliza, mimi ni Mungu wa baba zako Ibrahimu, Isaka na Yakobo, nimekuja, nimesikia kilio chao, Farao anawatesa, nataka ukawatoe. Anafuatilia agano, anafuatilia kizazi hata kizazi. Bwana asifiwe. Lazima uwe spiritually connected. Sawa? Lazima upate muunganiko wa kiroho. Tukikuuliza baba yako ni nani, mama yako ni nani, unaweza ukajibu. Sawa? Unaweza ukajibu ya kwamba baba yangu wa kiroho fulani. Mmoja nikamuuliza swali juzi kule Iringa, yule nimewashuhudia. Nikamwambia baba yako wa kiroho ni nani? Akaniambia huyu hapa anasimama mbele yangu hapa huyu. Tulikaa tuko wawili tu pale kwenye meza pale. Sawa? Lile meza lilikuwa kubwa hivi la duara hivi tumekaa pale. Akasema huyu hapa anasimama mbele yangu. Aha. Nikasema tungekuwa wawili ningesema nani kati ya hawa hapo wawili hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tuna watu ambao wanasali kanisani, yaani unaweza ukawa mshirika wangu alafu sio mwanangu wa kiroho. Unajua tusipofundishana vizuri watu wanachanganyaga baba. Sawa? Yaani huyu bwana mdogo huyu atakulia hapo kanisani, baadaye atasema babangu wa kiroho nani? Makunji. Lakini huyu dogo kumbe hata sio mwanangu. Sawa? Huwa anakuja tu kanisani, anakuja ananitia hapo moyo, anakuwa anaongezeka, basi baba tuko pamoja. Jamani, kumuita mtu baba ni jambo la kawaida. Hata mimi nina watu nawaitaga baba huko, sio ninyi tu mnaniita mimi baba. Sawa? Na mimi kuna wachungaji nawaitaga baba, ila sio baba zangu wa kiroho. Heshima, mnajua heshima eh? Kumheshimisha tu mtu, kumwambia Mungu akubariki sana baba, Mungu akubariki sana mama. Lakini moyoni najua this is not my spiritual father and this is not my spiritual mother. Bwana Yesu asifiwe. Huyu jamaa ninampa tu heshima yake. Sasa yuko mwingine, siku moja nimemlea, baadaye ananiambia hivi, nakuomba we baba yangu wa kiroho. Ni mshirika wangu. Nikamwambia wewe, mimi nilijua ni mwanangu wa kiroho. Hapana baba, mimi hata sikujua hata nafasi ya baba wa kiroho. Hata sikujua. Sasa amejua ndo ananiambia sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi ni Mungu wa baba zako Ibrahim, Isaka na Yakobo. Sasa kama ndivyo, tunataka kurudi kwenye nafasi yetu ya kwanza. Tunataka kurudisha utukufu uliopotea. Yeremia 7. Yeremia 7 mstari wa 18. Uione nafasi ya kina baba kwenye kurudisha utukufu uliopotea. Yeremia 7:18.
Kitabu cha Yeremia 7 mstari wa 18 inasema, watoto huokota kuni
Aha, watoto wanaokota kuni,
na baba zao huwasha moto.
baba zao wanawasha moto. Sasa nataka lengo langu nataka hapo, lakini baadaye utaenda kusoma ili utaanza, tumesoma mstari wa 18, utaanza mstari wa 17 mpaka mstari wa unafika 20.
Ndio.
Mpaka 20. Pale inayoendelea pale ni ibada ya miungu Ukisoma hiyo mistari yote hiyo, sawa, ni ibada ya miungu. Ili ibada ya miungu ifanikiwe, watoto wanaenda wanakusanya kuni, alafu wazazi wao wanawasha moto, alafu wanaenda wanatoa sadaka kwenye miungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ili ibada ya kiroho ifanikiwe, ili watu waweze kukutana na Yesu kwenye maisha yao, ni lazima awepo baba, awepo mtoto, lazima awepo mama wa kiroho, awepo mtoto wa kiroho. Sio sawa? Wakisha kuwepo, Biblia inasema watoto hawa wanakusanya kuni. Juzi nikaenda kule Iringa nikamwambia wale watu, nikasema hivi, nikasema kwa sababu umechagua kuwa mwanangu wewe umekusanya kuni siku nyingi. Ulikusanyaje kuni? Kwa maombi. Ulikusanya kuni kwa kufunga. Ulikusanya kuni kwa kusoma neno. Ulikusanya kuni kwa bidii ya kutaka ukutane na Yesu. Leo ninawasha moto. Nilipowasha moto, aise, uliwaka bwana. Ah, uliwaka, mimi nakwambia kweli. Yesu asifiwe. Uliwaka ise, niliposema unawaka. Niliomba hivi hivi ninavyokuambia hivi. Hivi hivi ninavyokuambia. Kwa sababu umekusanya kuni kwa kuomba. Siku zote ulikuwa unaomba.
Siku zote ulikuwa unasema natamani kukutana na Yesu. Siku zote ulikuwa unasema natamani kumuona Mungu, natamani kufanya vitu fulani. Leo ninawasha moto, moto kawaka. Watoto wanakusanya kuni, wazazi wao wanawasha moto. Ili turudishe utukufu wa kwanza, lazima uwe spiritually connected. Ukikosa spiritual connection, shetani atakulaghai. Bwana asifiwe. Utaenda kwenye maombi Mlima Mbeya, utarudi utasema Bwana ameniambia niache kusali. Mimi nitakuwa nakaa huko huko Mlima Mbeya. Umekosa kitu kinaitwa spiritual connection. Ungekuwa na spiritual connection, baba yako akiroho angekwambia au usiende huko. Huyo sio Mungu aliyekwambia hivyo. Bwana asifiwe. Nafasi ya baba wa kiroho. Siku moja tumemaliza maombi, tulikuwa na mkesha. Robo shekeri, tumenena usiku, tunamaliza asubuhi. Mke wangu alikuwa amesafiri siku zile. So, sasa huyu mtu naona anachukua vyombo, anaosha taratibu, tuko kule Mbalizi kule. Anaosha taratibu, taratibu. Sawa. Siku zile tulikuwa tukienda kule, tukifika Ijumaa tunaondoka, tunaenda Ijumaa, tunakaa mpaka Jumapili jioni ndo tunarudi. Kifika sasa namuona huyu sasa mbona yuko taratibu? Yaani anaosha vyombo kama vile hana haraka kurudi ibadani. Nikamwambia wewe utachelewa ibadani? Akasema ibadani mimi sirudi. Akauliza kwa nini? Mungu ameniambia leo nisije ibadani, niende kwenye maombi. Kwani amekataa. Sawa? Na ukamwambia amesema hivi mchungaji, ili kanisa yeye ndo analichunga. Kwa kitu kibaya kikitokea, mimi hapa sihusiki, yeye ndo anahusika. Yeye ndo mchungaji. Ashukuriwe Mungu ni mtu alinitii. Kwa sababu wakati fulani unaweza ukawa na watoto sio watii, unaelewa? Unakakataza katoto akaacha. Na Mungu vitoto vingine sio vitii bwana. Usifanye hivi, kanafanya vile vile, usifanye hivi. Unafanyaje? Viboko, kikapiga viboko kanaama nyumbani. Anakuacha, anasema sio babangu tena huyu, kanaama. Sasa mnajua viko vitoto vya namna hiyo. Viko mwilini na rohoni pia. Ukikaacha tu kukachapa viboko kanakuama. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukipata baba wa kiroho, ndio maana anasema hivi, kitu cha kwanza katika kumpata, anasema watoto wanakusanya kuni, wa baba zao wanawasha moto. Sasa kitu cha kwanza lazima ujiridhishe huyu baba ni mtu sahihi. Lazima ujiridhishe huyu mama ni mtu sahihi. Kwa sababu kama hujajiridhisha utakuwa umwamini. Umeona shida? Akikukataza unaona anakuonea wivu. Bwana asifiwe. Labda ndo kabinti kangu Kamatha kanataka kuolewa na kakataza. Nasema usiolewe na huyo mtu, sio mtu sahihi. Baba ananionea wivu, anaona sasa nataka kuolewa. Lakini kama ananiamini atasema baba ananipenda. Unajua kumwamini mtu ni kuzuri. Yaani ukiniamini nikikukataza kitu, unarudi nyumbani kutafakari, unasema baba kwa vile anavyonipenda vile, kwa vyovyote vile kuna kitu kibaya atakuwa amekiona. Lakini kama unipendi utasema baba ananionea wivu. So unaona shida? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Vile ambavyo unampata mtu lazima uangalie useme huyu jamaa ni mtu sahihi, anaweza akanikaribia, anaweza akanitia moyo, anaweza akanifundisha, anaweza akanielekeza. Si wengine wanatafutaga wa baba na wa mama marafiki zao. Umeelewa? Betha ni rafiki yangu, basi anakuwa baba yangu wa kiroho. Awe wewe, sisi ni mabesti yani, hawezi kunikaripia. Nyinyi mnataka kuendeleza urafiki. Nyinyi hamtaki kuleana, mnataka kuendeleza nini? Urafiki. Na mtapotea wote wawili. Bwana Yesu asifiwe. Lazima wapate baba. Mungu anapomtokea Musa anasema mimi ni Mungu wa baba zako Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Oho. Soma hii hapa. Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 9.
Sura ya pili mstari wa 9 anasema, hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako.
Ndio. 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 Ndio.
Elisha akasema, nakuomba sehemu maradufu ya roho yako iwe juu yangu.
Aha, cha kwanza utaendelea hapo hapo. Cha kwanza angalia sehemu ya roho ya baba huwa inakuja kwa mtoto. Oh. Yesu asifiwe. Kilicho nacho ndicho kipatacho. Ndivyo Petro alimwambia yule kiwete. Sasa hatuna fedha hapo wala hatuna dhahabu, ila tulicho nacho ndicho tukupacho. Ndivyo Paulo anaandika kwenye kanisa la Roma, anasema ile Warumi 1:11, anasema natamani sana kuwaona ili nipate kuwapa karama ya rohoni, ili mwishoni mpate kuimarika. Sawa?
Nilicho nacho ndicho nikupacho. Anasema ninaomba sehemu ya roho yako maradufu. Kumbe watoto huwa wanapokea kutoka kwa baba zao, watoto wanapokea kutoka kwa mama zao. Bwana asifiwe. Hawezi kusema ni mwanangu alafu haupokei kutoka kwangu. Ndio maana nasema lazima tuaminiane kwanza. Kama hujaniamini hauwezi kupokea kutoka kwangu, huwezi kupokea. Watu watasema baba yao yuko hivi, lakini wao wako tofauti. Kwa nini? Hawakupokea kutoka kwa baba yao, hawakupokea kutoka kwa mama yao. Naomba sehemu yako maradufu. Endelea kusoma.
Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona hutalipata.
Ndio. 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 Endelea, endelea.
Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili.
Ndio.
Naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
Ndio.
Naye Elisha akaona, akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake.
Nilikuwa nataka hapo. Elisha akaona Eliya anaondoka. Elisha ni mtoto wa Eliya. Bwana asifiwe. Eliya anaondoka, huyu anasema baba yangu. Ombi la kwanza alilosema, omba kitu ambacho unataka nikutendee. Anasema nataka roho yako, sehemu ya roho yako maradufu, a double portion of your spirit. Sawa? Bwana asifiwe. Aisee, watoto waaminifu ndivyo wanavyofanyaga. Huwezi kila siku nafundisha nasema huwezi kuwa mwanangu alafu kafanya kama navyofanya mimi. Lazima utafanya zaidi yangu. Sawa? Lazima utahubiri zaidi yangu. Lazima utatenda makuu zaidi yangu. Kwa nini? Kwa sababu kuna ile inaitwa a double portion of my spirit. Kuna sehemu maradufu ninaachilia kwako. Kila siku nafanyaga hivyo humu kanisani. Huwa nikimaliza maombi, nikimaliza mafundisho, naanza kuwaombea watu kila ibada, kila ibada. Na nimewaandaa watu nikasema msije mkaona siwaamini, kwa sababu kama tunaombeana kila siku, baadaye watu wanasema ah, huyu jamaa tuaminiane. Kila siku anakuwekea mkono. Huwa ninawaambia kwa nini nawaombea. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. A double portion of my spirit, sehemu maradufu ya roho yako Elia naomba. Elia akasema hilo jambo ni gumu, lakini ukiona naondoka utapata raha, usiponiona utapata. Maana yake ni kitu gani? Elisha, ni lazima uwe smart kufuatilia kile ambacho ninakifanya. Huwezi kuwa mwanangu wa kiroho alafu ufuatilie ninachokifanya. Huwezi kupokea kutoka kwangu wakati nakupa maelekezo ya kufanya, huwezi kuyatii. Bwana asifiwe. Usifanye hivi wewe unaenda kufanya. Usiende hivi wewe unaenda. Usiseme hivi wewe unasema. You can't receive. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, alipoona anaondoka akalia, baba yangu, baba yangu, farasi wa Israeli. Biblia inasema hivi, kwa Elisha alikuwa anajua huyu ndiye baba yangu. Na kuna wakati watu walijaribu kumdiscourage. Ukishajua baba yako ni nani, ukishajua mama yako ni nani, discouragement zipo tu. Watu wakamwambia, wale wana wa manabii wanasema, unajua kwamba leo bwana wako anatoa, najua. Nyamazeni, nyamazeni. Ukienda kusoma huko nyuma kote. Sawa? Kuna vile ambavyo watu watasema yule jamaa hafai kuwa mama yako wa kiroho, lakini ukimjua utashikamana naye. Lakini kuna watu wana wazazi wao hawana uhakika nao, wanataka wapate hata comment kutoka kwa rafiki yake. Unamwonaje Pastor Makunji? Safi, unamwonaje Pastor Makunji? Anafaa kuwa babangu wa kiroho? Ndio nimemchagua yule awe babangu wa kiroho. Unamwonaje? Haeleweki yule. Haeleweki kweli. Basi naachana naye. Yesu asifiwe. Elisha anasema najua, nyamazeni, akaenda naye. Yesu asifiwe. I say, kuna connection ambayo watu wa Mungu hawajajua. Watu hawajajua hivi ya kwamba kile ninachokifanya utafanya zaidi yangu, kwa sababu neema nilionayo ndio inatoka kwangu inakuja kwako. Tena inakuja maradufu. Haiji ile ile nilionayo, inakuja maradufu. Kibali nilichonacho Mungu anaachilia kwako maradufu. Biblia inasema baada ya pale Elisha anarudi baada ya kupokea mento kutoka kwa Elia. Amebeba tu, ana vazi tu, alidondoka vazi akaondoka nalo. Mafundisho tayari Elia alishamfundisha Elisha. Sawa sawa.
Akachukua vazi, anafika Yordani, anapiga, yuko wapi Mungu wa Elia? Yordani ikagawanyika. Wana wa manabii wako mlimani wakaona mto unagawanyika, wakasema roho ya Elia iko juu ya Elisha. Biblia inasema alitenda miujiza mingi mpaka siku Elisha amekufa, amewekwa kaburini, ameoza, imebaki mifupa. Biblia inasema kuna vita Israeli, wanaenda kupigana, watu wakaona jeshi hivi, wanaenda kuzika mtu, walipoona jeshi wakarusha maiti, ikaangukia kwenye mifupa ya Elisha, akafufuka. Najiulizaga yule jamaa sijui alisemaje mimi. Mimi najiulizaga maswali. Yaani alikuwa amekufa anaenda kumzika, wameona watu wanalenga mishale, alafu wakatupa maiti wakakimbia. Alafu yeye ndo anafufuka. Anafanyaje? Ulikufa unafufuka afu unaona wenzako wanakulenga mishale. Wewe unafanyaje basi? Wewe unatamani hata usingefufuka. Jina la Bwana libarikiwe. Vile ambavyo Mungu alimtumia Elisha, yaani miujiza isiyo ya kawaida. Ukoma Naamani. Sawa. Kesho majira kama haya, kesho kutakuwa na chakula hapa, kitauzwa kwa bei rahisi kabisa. Prophet akawa nabii wa viwango vya juu. Sasa asifiwe. Lazima upate baba wa kiroho. Wanachuo wengi na wafundishaga, naambia wanachuo wengi wana elimu kidogo, sawa? Wamesoma kidogo, wana diploma na degree, wanakuaga na baba wa kiroho, wengine wako Ulaya, wengine wako Tanzania, wanawakutaga YouTube. Yule sio baba wa kiroho. Sawa? Kuna mtu unajifunza kwake katika makuzi yako wewe. Siku moja kuna jirani yako alikusaidia nauli ya kuendelea shule, haimaanishi ni baba yako wa kiroho. Kuna wakati fulani mimi naweza nikakusaidia tu wewe, nikakufundisha tu neno, haimaanishi mimi ndo baba yako wa kiroho. Asifiwe. Wanajua wengi bwana, ukienda kufanya tu semina pale wanasema huyu ni baba yangu wa kiroho. Ni lazima mtambuane, lazima mtambulishane. Baba anamjua mtoto wake na mtoto anamjua babake. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wana baba wa kiroho bwana, wako Japan huko. Baba wako wa kiroho nani? Pastor Bwire yuko Japan. Huyu anamjua Pastor Bwire ila Pastor Bwire hamjui. Sasa wanafika mara fulani wanasikia sauti nyingi kichwani, nenda usiende, fanya usifanye, sema usiseme, nini nini nini. Anakosa hata mtu wa kumconsult. Ukikosa baba wa kiroho, ukikosa mama wa kiroho, manake unakosa consultation. Kuna sauti nyingi tunazisikiaga. Unaenda mlimani huko unaomba, utasikia sauti nyingi. Lazima ziwe guided, lazima zichujwe hizo sauti. Yesu asifiwe. Kinyume cha hapo tunaambia Bwana ameniambia, Bwana ameniambia, Bwana ameniambia. Lazima aje mwingine wa pili afananishe, kwa sababu wewe mwenyewe ulijiridhisha huyu ni Mungu. Lazima kije kichekecheo cha pili. Hebu sema ilikuwa kuwaje? Nilikuwa nimelala kitandani, akaniambia fungua mdomo. Nikafungua mdomo. Akaniambia ndo naingia hivi na kubatiza. Nikamwambia mwanangu, Roho Mtakatifu aingiaje? Njoo nikuombee, hilo ni pepo likutoka. Wewe peke yako ulikuwa ushatoka, ushasema ni Yesu, sio? Bwana Yesu asifiwe. Lazima upate watu wa kuwakonsati na upate mtu mmoja, sio wengi. Watu wengi wanapotea kwa sababu wana sauti nyingi. Anaenda kwa Pastor Makunja anasikiliza hapo kidogo, anaenda kwa Msafiri anasikiliza hapo kidogo, anaenda kwa Betha anasikiliza. Watakuchanganya hawa jamaa. Watafanya nini? Watakuchanganya. Lazima uwe na mtu mmoja na unayemwamini. Kama hujamwamini Pastor Makunja sio babako wa kiroho. Please, please, please. Hata kama unasali kanisani kwako, umetoka mbali unakumbuka? Umetoka mbali. Wewe uniambiage tu baba, kwa kweli nakuja tu pale, ni mchungaji wangu tu. Sawa. Kama unaona aibu wewe usemage hivyo moyoni. Sawa, siku nikikukataza kitu ndo utaniambia wewe mbona sio babangu wa kiroho unanikatazaje? Siku nikikukataza ndo utaniambia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu wengine na wachunga ila hawajakubali kuwa wanangu bado. Ila na wachunga kanisani. Yesu asifiwe. Kipengele cha mwisho, ili turejeshe utukufu uliopotea. Sasa kabla sijama kipengele cha mwisho, angalia Yesu na mitume. Amen. Andika Yesu na nani? Na mitume. Kwa hiyo unaona Yesu ndo alikuwa baba wa kiroho wa wale mitume wake. Amen. Angalia Musa na Yoshua. Musa alikuwa baba wa kiroho kwa nani? Kwa Yoshua. Amen. Angalia tumesema Elia na Elisha. Sawa sawa. Mwangalie Elisha na Gehazi. Sawa? Elisha na Gehazi. Mwangalie Paulo na Timotheo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Timotheo wa pili, angalia ile Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa pili.
Paulo anavyomwandikia Timotheo. Ninavyokuambia wababa wanatambua watoto wao. Sababu nisipokupa maandiko wakati fulani unakuwa usinielewe vizuri. Amen.
Timotheo wa pili sura ya kwanza anasema, kwa Timotheo mwanangu mpendwa.
Mstari wa pili. Ndo nataka kwa Timotheo mwanangu mpendwa. Kwa Paulo anamtambua Timotheo kama mtoto wake. Si tu Timotheo anamtambua Paulo, Paulo anamtambua Timotheo kama mwanaye. Kwa Timotheo mwanangu mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo wababa wa kiroho wanawajua watoto wao wa kiroho, na wamama wa kiroho wanawajua wanao wa kiroho. Kwa usije tu kasema mimi nasali kanisani pale basi. Nawaambiaga kila siku watu wa Mungu, pale unaposali jiunganishe na mchungaji wako akufahamu. Bwana asifiwe. Mwanangu mmoja huko Dodoma huko nikamwambia nenda kamuone mchungaji. Sasa kanisani kwetu kanisa ni kubwa, tuko kuna wachungaji 7. Nikamwambia hata kama kuna wachungaji 7,000 hakikisha unajulikana kanisani kwetu. Sawa? Nilimpa hiyo task yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa umfahamu baba yako wa kiroho na mama yako wa kiroho. Na yeye pia akufahamu. Amen. Ili unapofanya consultation wale watu wao wanajua huyu mtu huyu mimi ndo akumsaidia. Yaani yule mtu apate responsibility, akuombee, akushauri. Unapoleta haja yako anaibeba, anajua huyu mtu kaleta haja kwa mama yake. Huyu mtu kaleta haja kwa nani? Kwa baba yake. Sio tu mashauriano fulani hivi. Ili jambo tusipolimaliza hapa lazima tuende nalo kwa nani? Kwa Mungu. Bwana asifiwe. Tusiliache hewani. Tukiliacha hewani hili huyu mtoto atapotea. Lakini kuna watu wanakupotea, wanakupoteza kwa sababu wanakusaidia, wanajua kuna sehemu nyingine utapata msaada. Kumbe ndo wanatoa msaada wa mwisho bwana. Bwana asifiwe. Maana imagine mtu anakushauri very simple yani. Yaani very simple, anajua kwani mimi ndo nahitimisha na wengine, kumbe yeye ndo muhitimishaji bwana. Anasema kwa hiyo likikushinda basi utaangalia namna nyingine. Akijua yeye ndo anatoa ushauri wa mwisho, anasema I say likishindikana Ijumaa, Jumamosi na Jumapili uje tukae pamoja kwenye maombi. Sio lazima tupatie majibu hapa. Yesu asifiwe. Leo watu wengi hawako hivyo, wanataka wamtumikie Mungu, hawako hivyo. Kuna vitu haviendi sawa, hawajui la kufanya, kuna kelele nyingi zinasikiwa. Yaani alafu ukiwa mwombaji sana, mpo hapa mnaombaga sana, unafunga unafungua, unafunga unafungua, unafunga unafungua. Maombi sio kama nini, sio ile ya wale walikuwa kina Fredi, nakumbuka kulikuwa zoezi na funga fungua kule kule. Nasema maombi sawa, simaanishi ile maombi, namaanisha maombi. Ukiwa na bidii sana kufunga na kuomba na kukesha na kufanya, utasikia sauti nyingi sawa, zingine sio za Mungu. Lazima upate mtu wa kugovern. Lazima upate mtu nataka mimi naenda, lazima upate mtu wa kukushika shati, subiri. Lazima apatikane mtu wa namna hiyo. Akikosekana, tukishangaa mwenzetu ulishaenda tayari. Bwana asifiwe. Kipengele cha mwisho, tendea kazi neno au matumizi sahihi ya neno la Mungu. Matumizi sahihi ya neno la Mungu ili turudishe utukufu uliopotea. Namba 3, matumizi sahihi ya neno la Mungu. A right application of the word of God. A right application of the word of God. Not only application, a right application. Wafalme wa Pili 6:17.
Wafalme wa pili 6:17 anasema
Oh, 7, 7, sio 17, 7.
7. Akasema, kiokote.
Ndio.
Basi akanyosha mkono akakitwaa.
Ndio. Akasema kiokote. Wale jamaa walipokuwa kule Yordani kule, tayari wapo kwenye uwepo wa Mungu, tayari wana baba wa kiroho. Lakini angalia baba wa kiroho anaendelea kutoa instruction. Wakati wanaendelea kukata miti, mmoja aliazima shoka ti, kile kichuma kikakatika, kikatumbukia kwenye mto. Yule jamaa akaanza kulia, baba yangu, baba yangu, kiliokote kile kiliazimwa kile kichuma. Elisha akaja akamwambia, kiliangukia wapi? Akasema hapa. Akakata kijiti akakirusha pale, kile kichuma kikaelea. Akamwambia haya kiokote, akakiokota. Bwana Yesu asifiwe. A right application. Kuna vile ambavyo unakuwa na baba wa kiroho, mafundisho anayokufundisha, mama wa kiroho, mafundisho anayokufundisha ni lazima uyatendee kazi. Yesu asifiwe. Lazima uwe mtendaji wa neno, usiwe msikiaji msahaulifu. Yakobo Yakobo. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22. Yakobo 1:22. Yakobo 1:22. A right application of the word of God.
Yakobo 1:22. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkidanganya nafsi zenu.
Ndio. Lakini iweni watendaji wa neno. Anakufundisha nini baba yako? Anakufundisha nini mama yako? Bwana asifiwe. Ni kweli umechagua Pastor Makunja atakuwa baba yako wa kiroho. Ni kweli umekubali. Je, anachokuambia nenda kulia, unaenda kulia? Bwana Yesu asifiwe. Nenda kushoto, unaenda kushoto? Ndio maana kila nikisimama kuwafundisha, nawafundisha neno, nawafundishaga neno. Bwana Yesu asifiwe. Nikitoa instruction, natoa instruction za neno, ili usije ukasema yani pastor mkikutana tu anatoa maelekezo. Kushoto, kulia. Yani yeye tu anafanya. Natoaga instruction according to the word of God. Sio sawa? Nataka uwe na msingi katika neno. Sasa Biblia haisemi iweni watendaji wa maneno ya wazazi wenu wa kiroho. Inasema iweni watendaji wa neno. Kwa kufundisha nini? Neno. Unapotendea kazi, unatendea kazi neno. Jina la Bwana libarikiwe. Nikikukataza, kuna watu nawakatazaga, huwa nawasomea maandiko. Njoo tusome hapa. Njoo tusome hapa. Njoo tusome hapa. Umeona hapa Biblia inasema hivi. Umeona hapa Biblia inasema hivi. Kwa hiyo wewe hiki usifanye. Sawa? Lakini mtu asipokuelewa anasema anaipiga vita huduma yangu. Napiga vita huduma yako. Yaani mimi nikule, yaani nikae na msafiri leo nimfundishe, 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 alafu sasa ameelewa nianze kumpiga vita. Niko serious? Yaani nina spend hapa. Yaani hivi unaweza uka imagine ni roho ya namna gani? Yaani Ijumamosi kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 1 jioni nakufundisha. Alafu Mungu aanze kukutumia nianze kukupiga vita. Ndio malengo yangu hapa. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Maana nisingekufundisha, si ndio hivyo? Na kufundisha na kujengea msingi thabiti ili uende kumtumikia Mungu. Ukiona na kuambia hiki usifanye, lazima utulie. Na huwa anafundisha anasema hivi, kipimo halisi ni pale Mungu anapoanza kukutumia. Sawa sawa. Pale unapoanza kutembea katika miujiza, pale ambapo ukifunika macho unaona nyoka, alafu mimi mchungaji wako sijaona nyoka. Hautanidharau? Pastor yani yeye yupo yupo tu. Yaani pale manyoka alikuwa anarandaranda pale hajaona hata kamjusi pale. Unaanza kuniambia? Bwana asifiwe. Hivi jamani, hivi kwa mfano babako anauza maharage, baba wa mwilini anauza maharage, anauza mashamba, anakusomesha. Siku ukichukua degree unaanza kumdharau babako. Sasa this father is shit. Unaanza kusema hivi. Mzee hata hawezi hata kusema good morning father, what's your problem? Unaanza kusema hivi. Utakuwa huna akili timamu. Sawa? Unajua mzee ameuza mali zake nisome. Yaani yeye alisema mimi nisijue kusoma lakini mwanangu ajue. Lakini usipo smart unaanza kumdharau. Mgoni leo. What is mgoni leo? Why are you talking shit mother? Why are you talking shit mother? Wewe, yani wewe umeanza kuwa nitaka kusema umeanza kuwa kielele. Yesu asifiwe. Amelipa gharama ili, yani amesema acha mimi niwe chini mwanangu awe juu, acha mimi nisijue mwanangu ajue, acha mimi nikose elimu mwanangu asome. Ndivyo wakati tunafanyaga tukiwa baba wa kiroho, tunaombea Mungu awainue, tunaombea Mungu awabariki. Alafu siku Bwana akianza kukutumia na kuambia usiende kwenye hilo kongamano huko Uchina. Huyo ni Glad sasa amekuwa mwimbaji maarufu. Usiende Uchina, baba ameona tu fursa ya Uchina, mimi sijawahi hata kwenda huko Ulaya nikaoshe macho, ameanza kunipiga vita. Usiende China, nimesema baba, mimi naenda tu, Mungu atanitokea huko huko. Nimewafundisha hivi Boniface kanisani kwetu. Hapa nimewafundisha hivi, nikikukataza nikiona uache nakwambia nenda. Nimeshawafundisha tayari. Kwa hiyo akienda anajua baba amefanya nini? Amekataa. Sababu nakwambia usiende. Unajua usiende. Unajua usiende. Unajua nenda. Usioe. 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 Oa. Nimewafundisha huku kanisani kwetu. Nimewafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Angalia, anasema hivi, matumizi sahihi ya neno ili turudishe utukufu uliopotea. Lazima kila ambacho tunajifunza ukishike na ukitendee kazi. Yesu asifiwe. Siku Moja nilikuwa nawafundisha watu wa Mungu hapo wawili tu, siku ile tulikuwa wawili tu, siku ile tulikuwa wawili tu, mchungaji Salma na mchungaji Maria. Sawa? Nikanafundisha nikamwambia hivi, hata kama Mungu akikupa maagizo nikikukataza usifanye. Niliposema hivyo nikaweka pause kwanza. Nikasema najua mjanielewa. Najua mjafanya nini? Mjanielewa. Mnaona nataka kuingilia paka mamlaka ya Mungu. Nikaanza kufafanua nikamwambia hivi, uzoefu unanionyesha wengi wanasemaga Mungu amewaambia, baada ya muda fulani wanakujaga wenyewe kuniambia, kumbe hakuwa Mungu. Sawa? Kwa hiyo nikamwambia hivi, nikikukataza kitu ambacho ni cha kimungu, namba moja ninakupa break cha kwanza, usiende kwanza ukajiridhishe ni Mungu kweli. Namba moja ndio lengo langu. Namba mbili, ukaniombee kwa Mungu na Mungu anisemeshe na mimi kama anavyokusemesha wewe, ili kama anatupoteza ampoteze baba na mwanaye. Ni kweli? Kama anatusaidia amsaidie baba na nani na mwanaye. Kinyume cha hapo, usipotee peke yako, nisipotee peke yangu, tutiane moyo. Yesu asifiwe. Sasa kama ni shetani hataweza kutudanganya wawili. Akinidanganya mimi atashindwa kwako, akikudanganya atashindwa kwangu. Tutapata kitu kimoja kizuri. Kamwambia nikikwambia usiende lengo, ukaniombee kwa Mungu. Moja, mbili, ukaevaluate kwa upya kama wewe ni Mungu sema na mimi tena. Ili unapofanya decision uwe umejiridhisha na decision zako. Bwana asifiwe. Ungekuwa huna baba huna mama, ulishaenda tayari. Lakini wewe ni watendaji wa neno. Mungu Elisha anamwambia aya kiokote, akakiokota, rudisha kwenye mbao yake, akarudisha tena, wakaendelea na kazi. Kwa kile ninachokufundisha sawa sawa na neno, according to the word of God, you have to obey it. Lazima utii kile ninachokufundisha. Kama kweli umesema this jamaa Bwana will be my spiritual father, you have to obey me. Kama umesema hivyo, Bwana asifiwe. Vinginevyo uwe muungwana uniambie hivi, samahani baba mchungaji, unajua wewe ni mchungaji wangu kweli. Sawa. Ni ili jambo nashukuru kwa ushauri wako, kuna mahali fulani kuna babangu wa kiroho nitamhusisha hivi sasa basi Mungu ambariki. Umeona? Bwana Yesu asifiwe. Iweni watendaji wa neno, msio wasikiaji wa saulifu. Vile ambavyo tunataka kurudisha utukufu wa kwanza, tumesema hivi, tumetoka Pakame, tumekuja Yordan. Hapa Yordan tayari tunaye baba wa kiroho, tunaye mama wa kiroho. Lazima sasa tuwe watendaji wa neno. Yale mafundisho tunayojifunza, maombi ya kufunga na kusali, wewe usile na kunywa. Amen. Tuna maombi tumetangaziana sisi wote hapa, maombi siku 7. We mwenzetu asubuhi unakula, mchana unakunywa, jioni unakula, alafu Jumapili umefuta midomo. Oh, haleluya, tuko pamoja mtumishi wa Bwana, tunaendelea kuvipiga vita. Wewe mimi ni babako wa kiroho mimi, wewe unaleta mchezo wewe. Bwana asifiwe. Mpaka siku moja utasababisha tu wanangu wote wa kiroho ambao hawatii maagizo yangu wapate vidonda vya tumbo siku akila. Vikikupata tena narudi tena kukuombea tena, Bwana ponya vidonda vya tumbo, niviruhusu mwenyewe niviponye mwenyewe, si ni maigizo tena. Yesu asifiwe. Iweni watendaji wa neno ili turudishe utukufu wa kwanza. Ndio maana nakuambia hivi sasa, huyu mtu lazima ujiridhishe, huyu jamaa ni mtu sahihi, ili vitu anavyokufundisha uwe una uwezo wa kwenda kuvitendea kazi. Sababu kama hujajiridhisha, akikwambia kafanye una doubt. Sawa? Akikwambia usifanye una doubt. Labda baba ananionea wivu. Yaani nilipomtambulisha tu kwa mchumba wangu sasa naona wivu. Umeona? Yesu asifiwe. Unani doubt kwa nini hauniamini? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Lakini tukiaminiana, unasema ananipenda yule baba. Labda kuna kitu, njoo tuombe tena, njoo tuulize tena, tunapata majibu ya mwisho. Sawa? Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kurudisha utukufu ulio tusimame. Kurudisha utukufu uliopotea. Nimesema hivi, cha kwanza kabisa ujue, je, umepotea? Je, hii imani tunayoenda nayo iko sawa? Kuna kitu kinakosekana? Je, hivi tunavyoendelea ndivyo tunavyopaswa kuendelea?